Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana Konde Boy ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, lakini tu si akaunti yake Instagram bali hata kwa Kajala Masanja pia. Huu ujumbe ambao Harmonize ameweza kuposti, Kajala pia ka ureposti. By the way, ni ameposti kwenye akaunti kwenye Insta story kule ambako tunafahamu sasa hivi Kajala Masanja ni manager wa Harmonize. Licha kuwa mke wake, mpenzi wake, mke wake mtarajiwa, mpenzi wake, mchumba wake halali kabisa, lakini vile vile ni manager wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize nitoka pia jana kuambia kwamba Kajala Masanja bwana aliweza kukabidhiwa kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize kipindi anasema kwamba bwana Kajala atakuwa meneja na nini, baadaye akaja kweli katika maisha yake akampa nafasi nyingine. Harmonize akamwambia DJ7 kwamba bwana DJ7 pamoja na Mudi Munyama, kuanzia leo jamani, pesa zenu mimi sitakuwa naziweka, sitakuwa na wapatia mimi. Kwa tafadhali msije mkaanza kunililia mimi. Sasa hivi pesa zenu atakuwa anawapa huyu mwanamke shemeji yenu Kajala Masanja. Unaona bwana. Kwa hiyo hawa walikuwa ni Mudi Munyama pamoja na DJ7. Kwa hiyo wale wengine pia wote manake mwendo ni ule ule, kina Ibra, kina Angela, hao mapesa yote na madigital manini. Kwa hiyo Kajala Masanja ndo mtu ambaye atakuwa anapokea pesa, anatoa pesa. Lakini vile vile inavyoonekana ni kwamba Harmonize alimpa kumbe pia majukumu mengine Kajala Masanja kwamba kwa yeyote ambaye anataka kumbook Harmonize Konde Boy Mjeshi, yani kumuita kwenye show yake, kumuita kwenye show na nini na nini, booking zote, mtu ambaye asivyo inatakiwa kucommunicate naye ni Kajala Masanja. Harmonize anasema kazi yake asivyo ni kuperform tu, lakini swala zima lote la kucontact jinsi gani ya kumpata Harmonize, bei yake, anataka nini na nini na nini na nini na nini, kila kitu anakifanya Kajala Masanja, anakifanya Kajala Masanja. So Harmonize hapokei taarifa yeyote kutoka kwa mtu, na anasema ukifanya hivyo utakuwa unajipotezea tu muda wako. Ukifanya hivyo utakuwa unajipotezea muda wako. Maswala yote mtu ambaye anatakiwa kuya organize ni Kajala Masanja. Sasa ameweza kuposti ujumbe ambao unasema hivi: mimi binafsi ni kazi yangu ni kuimba na kuperform tu. Anasema mimi naimba na kuperform tu, the rest, kwamba vitu vilivyobaki vyote, anasema talk to her, kwamba ongea na huyu mwanamke. Anasema don't waste your time, usiharibu muda wako tafadhali, unless wenda you wanna smoke, wenda utakuwa tu unataka kuvuta vitu vile vya kuvuta na mimi. VVIP Kajala Masanja. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram. Manake hapo unaweza ukaona kabisa kwamba bwana sasa hivi direction yote msanii anasema ipo kwa Kajala Masanja, si kwa Jembe ni Jembe, si kwa nani, si kwa nani. Manake Kajala labda ndo anapokea taarifa then anapeleka kwa mameneja wengine, mameneja wanamwandaa msanii, msanii anaibuka kwenye show. Lakini taarifa zote mtu wa kwanza kabisa kuzipata ni Kajala Masanja. Unaona bwana. So Harmonize hapa anasema usihangaike kumtafuta yeye, wenda utakuwa unataka tu kuvuta naye kusmoke, lakini kukupa mpangilio sijui mimi ni nini nini nini, ongea na Kajala Masanja. Du, hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Majukumu yote manake sasa hivi Kajala anasimamia. Mwisho wa siku sasa, Harmonize mapenzi anaweza akamnogea zaidi, akaona akina Jembe ni Jembe, akina Chopa, akina Mjerumani hawana tena umuhimu kwake. Inatokea hiyo. Ya, akaona hawana tena umuhimu kwake, anaweza akaendeshe pamoja na mpenzi wake maisha. Baba, mimi na mpenzi wangu tunajitosheleza. Mimi na mke wangu Kajala Masanja tunajitosheleza. Atakuwa anatafuta show, atakuwa anahangaika huku na kule na nini kunipatia nini, mwisho wa siku ndo hivyo. Lakini watu wanasema kwamba mapenzi na kazi sometimes jahazi linaweza likazama, lakini ndo kwanza chombo inapepea, chombo inapepea. Kwa maana yake sometimes jamani, tusiwe tunaamini sana maneno ya wahenga.
Kwamba ukichanganya mapenzi na kazi, ngoma inaweza ikala kwako, lakini wapi. HARMONIZE inaonekana chombo inapepea. Baada ya kusema hivyo, nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu ambazo watu hapa wameweza kudondosha. Huyo akaja akasema kwamba ili mradi tumeelewa, kwani Kiingereza ndo nini bwana. Huyo akaja akasema kwamba siku hizi watu wanaandika tu kwa kifupi ili mradi mtu anaelewa. So okay, hapo kuna watu ambao wanasema kwamba English nini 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 nini, lakini cha msingi si watu kuelewa jamani, au vipi? Cha msingi si watu wameelewa. Unaona bwana. Haya bwana, lakini ndo hivyo. By the way, sasa hivi tunafahamu Kajala bwana kupitia akaunti yake ya Instagram hapa. Ukipita kule kwenye akaunti yake Instagram licha utakuta ameposti kwanza huo ujumbe ambao HARMONIZE pia akaweza kuposti kwamba bwana, mimi sasa hivi jamani sisimamii kitu chochote kuhusiana na kunipata, bali mimi ni kuimba na kuperform tu. Vitu vingine vyote unatakiwa umcheki Kajala Masanja. Kajala pia amekuja kuposti huo ujumbe watu wamuone Kajala, lakini vile vile hapa alikuwa ameposti mara kwanza hapa mambo ya shosho, naona sasa hivi amefuta. Meneja anafuta haraka haraka bwana, meneja anakuaje tena haraka haraka fast fast hivyo. Unaona bwana hapa kuna hii hapa hivi show ya Masasi, show ya Masasi hii itakuwa ni tarehe ngapi hii? Itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu. Pale anasema Masasi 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 tunakutana Bomani Stadium tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Trust me, hii hapatakuwa na kwamba trust me, hii hapatakuwa na pakukanyaga, tupinge. Okay. Kwamba bwana pale Masasi patawika, pale Masasi patakuwa ni moto wa kuotea mbali. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe brother subscribe, fanya kusubscribe sasa iwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.